Tulia, mimi ndio naongea kwanza.
Sitakupatia. Sita,
Hapana, sasa mimi ndaongea.
Mi hautaongea,
umejiharibia na hiyo mdomo
Juu
unaongea kama nani?
yako.
sasa ngoja,
Huyu ni bibi yangu.
Hiyo mdomo
mnamwataka na
Wacha bibi
yako
hajafanya kitu yoyote.
afanye
Tunamwataka.
hiyo mdomo yako umejiharibia.
Si umpeleke kwako kama tunamwataka.
Hiyo mdomo yako umejiharibia.
Madhe,
Hakuna
Kama
madhe,
kitu
tunamwataka kupeleka kwako.
madhe, naomba nikwambie
Na mimi masiku
Hakuna kitu
madhe,
zangu sitafika nipande ndege niende.
unamwambia. Sikia.
madhe, wacha madhe,
Ubaki na shida yako huku. Mahali mlipeania shamba, mahali mlipeania shamba nilikuwa.
Nataka mashamba. Hizo mashamba, hizo mashamba ndio unatumia pesa zangu
Mahali mlipeania mashamba nilikuwa.
Mama
Nani?
ng'are wewe.
Nani?
Eh? Alafu unakuja hapa biashara, biashara nini?
Nani? Hiyo pesa yako inaweza nunua nini? Hiyo pesa yako inaweza nunua nini mapeni?
Masi, Masi, hata hakuna haja kuargue na mtu kama huyu.
Eh? Eh?
ah
Nakuuliza.
Huyu unamshinda na sura, umemshinda na afya, na mwili, na pesa.
Eh? Hmm?
Sasa unargue na watu aina gani?
Hebu niambie
Kama ulikuwa amenishinda hizo
Angalia huyu.
ngoja.
zote, ulikujia nini kwangu?
Unataka pesa ngapi? Ni pesa ngapi unataka nikupatie saa hii?
Unaona ile t-shirt?
Kwanza hiyo pesa saa hii kama ningekuwa nafanya.
Ni pesa ngapi unataka?
Wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume
Wacha mimi sitasikia.
ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Sikia, sikia, sikia.
Usipigane.
Mimi sina.
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea.
Madi, uko aje?
Niko poa na wewe?
Niko poa pia.
Mm.
Tunashukuru kwa wakati wako kufika hapa.
Asante.
Nikuulize madhe, unajua huyu kwanza mwenye amekupigia simu, si ndio?
Namjua ni mfanyikazi wetu. Mm.
Alafu unajua ule msichana amekaa pale mwisho?
Huyo nilimuona mara moja nikiwa airport. Mm.
Tukiwa hapo tunadhani unakumbuka kitu tulikuwa tunaongelelea.
Tukiwa airport nakumbuka. Mm.
So kitu tulikuwa tunaongelea ndio kitu imetukalisha hapa bado na tujapata solution. So tukaona acha tukuhusishe wewe pia kwa sababu tulikuona airport.
Mm.
Unajua mimi nikikuona airport siku expect wewe utatokea na sikujua kama mzee ametoka na wewe mahali alitoka na wewe Qatar. Mlikuwa mnakaa naye Qatar?
Alikuwa anakuja kunitembelea mara moja ako Kenya, mara moja moja ako Kenya, saa zingine namuhost anakuja kunitembelea. Mm.
Mmekaa naye Qatar for how long now?
Miaka 4.
Miaka 4.
Mm.
Oh, mko na familia na yeye na watoto labda?
Tuko naye na watoto wawili. Mm.
Kwa hivyo ni bwana wako.
Ni mume wangu.
Mkioana sasa mmekaa muda gani sasa na yeye?
Tuko na miaka 20.
Miaka 20 kwa ndoa?
Eh. Mm.
Huyu ni mzee wako venye mmekaa na yeye hivyo ashawahi kuelezea kwamba kuna familia nyingine mahali?
Mi hata sijawahi sikia. Hajawahi niambia.
Kwa kitu yenye tulikuwa tunaongelea pale hapo tu ulikuwa unaona kama ni ukweli ama uongo?
Mi nilikuwa naona kama ni mchezo mchezo, juu hata singeamini akiwa na mtu kama huyo mwenye nilipata airport.
Mkitoka after mmetoka airport hiyo mkuja mkakaa naye chini mkaongea, mkaongelea hiyo issue.
Mimi hata hatukuonana naye tena, hata namuonea hapa sijui alienda wapi.
Hamkupatana mzee?
Sasa mama ya watoto alitoka amekasirika, ikabidi mimi ni mwanaume lazima ni cool kwanza. Sasa nilienda nikachukua hoteli, ndio tukafanya nini, nitulie kwanza because hiyo tume travel all the way from Qatar and then tunakuja abruptly tunakosanishwa na mtu airport. Sikuichukua kitu mzuri because najua mke wangu. Hasira yake huwa haitulii rahisi. Ndio nilikuwa nampatia nafasi, lakini hatimaye naomba Mungu ya kwamba ametulia. Yes.
Umesema hajawahi kuambia kwamba ako na bibi na watoto.
Hajawahi niambia. Mm. Mi hata nilishangaa sana kufika airport. Mi napata mwanamke mwingine hapo ananiambia ni bwana yake. Mi nikashindwa how na hajawahi niambia. Ndio nilikasirika na juu singetaka maneno mingi, mi nikaenda nyumbani. Mm.
Mato, umetuitia hapa na Ade.
Ndio.
Unaweza ongea na yeye sasa.
Madhe, uko aje?
Niko poa Mato.
Sasa tumekuja hapa shughuli ingine tu. Mzae anifanyii poa. Na najua wewe ndio umemweka. Yeye wewe ndio kila kitu. Juu sasa mimi na mzae tumeshakosania vitu zingine, mzae anipangi.
Kweli. Mm.
Sijui kama ashaikwambia ama na
Na pesa si tunakutumianga.
sasa si mzae ndo anahandlingi hizo vitu zote. Mzae anilipangi.
Ai, na kweli wewe hutumia upatiagi Mato pesa na ile 200,000.
Mato si hata nilikutumia. Nilimtumia.
Ha.
Halafu Mato.
Sasa kumbe 200,000 ilitoka kwa madhe.
Mi hata ndio nilimpatia hiyo pesa na shangaa.
Alafu unaniambia nilipe huyu madam, kumbe mzae wewe pia unachoma.
Hmm?
Nilimtumia. Yeye aseme tu ukweli ya kwamba sikumtumia pesa.
Eh? Mi nilimpatia pesa hata nashangaa Mato hakukutumia pesa.
Sasa mimi hiyo 200 kwanza alinitumia akaniambia nitumie huyu madam.
Namuona hapa.
Madamu gani huyu tena? Huyu mama tena ako hapa tena?
Sasa baadaye mimi
Huyu ni bwana yangu, ndio maana niko hapa.
Ni bwana yako kivipi? Naweza thibitishaje ni bwana yako? Ha?
Ile siku najua ulikuja na mioto. We mama, sijui nimesikia wakisema we ni mke wa huyu mtu. Mi najua ulikufa kitambo sana.
Binai, hata nilikufa. John, kweli nilikufa. Nilikufa nikafufuka ama?
Hiyo
Hajai kukuambia ulikufa.
Ha?
Hiyo huyu mama ndiye anaongea hizo vitu.
Mimi yani Binai, ulikuwa unaniitia maneno kama hii. Mi nilikuwa nafikiria msai tulimaliziana naye airport.
Sasa mkianza nani Mato.
Wakae na huyo mwanamke wake. Eh?
Sasa umeita madhe hapa mwanze hizi vitu hapa.
Eh?
Sasa mambo ni kusema tu ukweli.
We Mato, nikuulize, huyu unamjua Mato?
Ukweli gani Mato?
Madam madhe hapo
Ukweli
Hebu mwambie kama
Mato,
hapo
unanijua.
nakuuliza huyu ni nani?
hapo pole, lakini namjua.
ukweli gani?
Ndio nakuuliza unamjua kama nani?
Namjua kama mpoa huyu budamzae.
Na yani Mato, tumekaa na wewe hiyo muda wote, heshima yote. Hii ndio kitu yenye mnakuja kunionyesha hapa.
Najua, najua, najua. Madhe pole,
Masi kaa chini, kaa chini.
Ha?
lakini sasa ndio maana nimeamua acha tuseme tu ukweli kila kitu.
Ha? Mato, na vile nakuaga nimekupitisha na kupatia heshima. Hii ndio ile heshima unakuja kunionyesha hapa.
Hebu wacha
Si hivyo,
Ha?
kunipoint hivyo wewe
pole madhe, pole madhe.
Eh?
pia.
Nitakupoint. Nitakupoint na sijamalizana na wewe.
Usiai ni
Masi kaa chini.
Eh?
point hivyo tena we
Nakwambia
My
mwanamke.
sijamalizana na wewe.
wife,
Madhe just tulia tu kwanza.
Eh? Nakwambia sijamalizana na wewe.
my wife, kaa chini, kaa chini.
Mimi hata mimi si wa hii klasi ya huyu, hata sijui kwa nini mumeniwekanisha na yeye.
Mimi nataka kukuomba msamaha kwa ile kitu ili happen kule airport.
Eh? Hmm? Wewe John, tulijuania na wewe kwa kanisa, nikijua wewe ni mzee wa kanisa, dikoni wa kanisa.
Ndio. Yes. Yes.
Tena hii ndio aibu unakuja kunitia hapa.
Hakuna kitu imeharibika.
Ha? Hiyo miaka yote tumekaa na wewe 20.
So long as
Eh? Mbona unanifanyia mambo kama hii ya aibu?
utakaa chini, so long as utakaa chini tuelewane.
Eh? Kukaa nitakaa chini kulingana na vile wazazi wangu wamenilea kunyenyekea, lakini John, wacha nikwambie, hii mambo haiendi vizuri.
Yes, kaa chini. Hakuna siku exactly. Hata vile tumeishi. Wacha nikwambie mama Masi, wacha nikwambie kitu moja.
Hmm?
Ile kuna tududu tu tuwili hapa zinaanza kuharibu nyumba yetu. Ile tumeishi sisi tumeishi zaidi 20 years sio kidogo.
Tududu ni nani? Tududu ni nani?
In fact hiyo miaka tunagawia huyu msichana anarukaruka hapa.
Tududu ni nani?
Sasa huyu Mato ni mtoto nimelea kama hata hakuwa na kiatu. Ama ni ukweli?
Yeye si uongo.
Huyu sasa Mato ndio mimi nafikiria Mato anakuita hapa at least tukuje tusuluhishe because Mato unamjua vizuri.
Hapa sasa hapa mimi najua mimi nimeita madhe hapa kila kitu tutatue. Juu sasa wewe nimegundua wewe uchezi vizuri.
Hakuna Mato, wewe sio pastor na huko tuunganisha ndoa.
Ah, na sasa ukweli ni usemwe. Hakuna mambo ya pasta hapa.
Na hata kanisani inasemwa ya kwamba kanisani inakuanga tu mahali pa kuunganisha na
Ah, bila hufai kuongea mambo ya kanisa wewe.
Kwanza ujue Mato, umenikosea sana.
Mato, wewe ni kijana mdogo, hakuna kitu unajua.
Ukiniita huku niambie unaniitia mambo kama hii ya aibu.
Najua madhe.
Mi unajua kutoka kitambo mi ni mtu wa heshima na
Najua,
Huyu
najua, najua.
unajua hivyo vizuri kabisa.
Najua, najua. Lakini sasa si hata ni aibu madhe, ni venye tu nilikuwa nataka yani kila kitu tuweke chini, tusettle.
Kwa nini unakuja kunitia aibu hapa? Ha? Eh? Mato, wewe ni mtoto lika ya, wewe ni kijana lika ya mtoto wangu, nimekupatia heshima zako, mbona
na
Najua.
unaniweka kwa mambo kama hii?
tumemlea kwanza kwa kifamilia.
Tumekulea ukiwa mtoto mdogo Mato, umekuwa mkubwa.
Yes.
Eh?
Mpaka Mato leo siku hizi anavaa nguo.
Eh? Eh?
Kitambo alikuwa analala na kifua anaona kama ni normal.
Hmm?
Madhe hapana, si hata niko ubaya. Mi hapa Kenya nimekuitia, yani tushughulikie hii maneno ya huyu madamu.
Hebu nielezee vizuri.
Kwani ni nani wako unasema tumshughulikie?
Hapana.
Hebu wewe mzee kwanza nyamaza.
Hebu Mato sasa Mato wewe sasa wewe elezea vizuri madhe.
Mato, wewe ndio umeniita, si ndio? Nataka unielezee ile kitu umeniita.
Umuelezea huyu ni nani vizuri tu
Nielezee
Hapa
ajue.
vizuri.
tuseme tu mambo tu venye iko.
Sikia basi. Usisikize hizo.
Ah, ah, wewe mzee nyamaza kwanza tuongee.
Hapana, wewe sitaki maneno yako. Mi nataka kusikia Mato.
Sasa tunakosana.
Mato ndio ameniita.
Tunakosana.
Mi sitaki maswali mingi. Hebu nataka
Mimi
Alafu we mwanamke tena usiweze sema mimi sio klasi yako juu pesa zangu ndio mnasikia nazo vizuri.
kusikia kutoka kwa Mato. Pesa yako gani? Pesa yako gani?
Ah,
Uliza mwanaume wako.
Wewe umeparara hivyo nywele imekaa brown juu ya
Uliza bwana wako.
kwanza tulie.
kukosa boga.
sasa nilikwambia huyu sasa ako na pesa.
Eh?
Ati anasema pesa zake.
Mm.
Ya, wacha nieleze madhe. Madhe kwanza, madhe, madhe.
Pesa yako gani na hata kuvaa hujui?
Madhe, wacha kwanza niseme msamaha kwanza, si nilikufichia huyu,
Kwanza
Ha?
lakini nilikuwa najua all ako mzaa yako na kona kamtu hapa. Naelewa. Na yeye ndo alikuwa anashughulikia kile kitu ya huyu. Lakini sasa venye mzae ameanza kucheza, aweki huyu madam vizuri. Na pole pia kukuambia wako na watoto wengine wawili.
Hau, hata wako mpaka na watoto.
Eh.
Watoto wa gani?
Eh, sasa hapo.
Eh?
Mato,
Ako mpaka na watoto wa gani?
Hebu kaa chini, kuna watoto wawili.
Eh? Wako wapi?
Mm.
Ni ukweli John, mpaka umesaa naye, ulisaa naye lini?
Usisikize huyu kijana.
Eh?
Huyu kijana
Wewe pia unaruka watoto wako.
Mpaka umesaa naye.
tangu tuende Qatar, huyu kijana kuna kitu anatumia. Angalia,
Hata huwezi sikia aibu ukitolea mwanamke kama huyu nguo. Mtu hata hajui kuoga.
angalia, angalia macho ya huyu kijana.
Eh?
Kuna kitu anatumia na ni kama ashatumia tayari.
Mtu hata hajui kuoga. Eh?
Wewe unajua kuoga, si unajua kuoga na pesa zangu.
Kwa nini eh? Wacha nikuulize, hata wewe huwezi onea hii suti yako aibu.
Hmm?
Eh?
Wacha nikwambie. Masi, Kaa chini, maneno yote ukubali kitu moja.
Yaani wewe tuliongea na Hebu ngojea kidogo. Unajua ile shida ilinitoa huku, si ndio?
Najua.
Ndio niende Qatar.
Na ile shida tumekula na wewe najua.
Naenda huko najituma, najituma, najituma.
Yes.
Nikawa mama mzuri kwa hiyo boma.
Yes.
Mpaka huyo mama wa huko akanipatia nini ID ya huko, nikawa free.
Najua yote.
Ndio nikaweza kufungua biashara yangu.
Na Hakuna haja.
Ndio hata nashangaa huyu mama akiniambia hata sijui nini sijui nini. Mimi niko na biashara yangu kubwa Qatar.
Unaona Binai?
Wewe mwanamke
Na usaga hizi bago na usaga hizi shei.
Vitu unauza.
Kwa hivyo kuniambia mambo ya pesa yako, mimi huwa sidiru, mimi huwa sidiru na mapeni.
Sina biashara na vitu unauza. Uliza huyu bwana yako, uliza huyu jambazi wa bwana yako.
Unasikia? Mimi sidiru na mapeni.
Wacha nikwambie.
Sidiru na mapeni. Mimi ni mtu wa kucheza na pesa kubwa kubwa. Kwa hivyo ukiniambia ni pesa yako nakula na shida ni pesa yako gani?
Masi, wacha nikwambie.
Imagine ndio pesa kubwa kubwa.
Masi tulia.
Ni pesa zangu.
Pesa zako gani?
Yenye bwanako alikuja akaiba kwangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni yako peke yako.
Ndio maana tumekuita hapa. Nataka pesa zangu.
Pesa yako nikutolea wapi?
Yenye umeng'ara nayo hivi.
Nikutolea pesa yako gani? Hakuna pesa yako nitakupatia.
Utatoa leo. Utatoa.
Kaa chini, kaa chini tutaelewana.
Hivyo ndio nimekuambia. Hakuna pesa yako niko naye.
Kaa chini. Hawa wacha nikwambie.
Mahali mlikuwa na John mimi sijui.
Ukiendelea kuongea ukiendelea kuongea na hawa watu wawili.
Na nilikuachia airport. Hata ni kama ningejua ni nyinyi mko hapa, hamngeniona hapa.
Na si umekuja.
Masi, wacha nikwambie.
Hamngeniona hapa. Nimekuja juu ya heshima ya Mato. Na Mato kama ningejua unaniitia hawa, mimi singekuja.
Wacha nikwambie Masi.
Nilikuwa huyu mwanaume unasema wako na ulisema airport ni wako, nilikuachia huko.
Lazima ujue madhe.
Niliwafuata. Niliwaasha huko.
Basi hizo pesa yenye unang'ara nazo ni zangu.
Hebu uliza huyu.
Leta, leta.
Hebu uliza huyu, mi hakuna pesa yako nang'ara naye.
Wacha nikwambie basi kitu. Wacha nikwambie kitu moja.
Hebu ongea na John.
Na ile heshima Ile heshima tumekuwa nayo.
Mahali mlipatania na John mimi sijui. Mi pesa yenye niko naye hapa ni yenye najituma naye huko. Hiyo miaka niko naye huko.
Utatulia niongee. You are my wife. Na wacha nikwambie kitu moja. Ile heshima unayo na tumekuwa nayo hizo muda zote zaidi ya miaka 20. Tulipatana kanisani, si ndio? Niko nayo mpaka leo. Huyu mwanamke nilimuona airport kama wewe.
Lakini ukitolea huyu lakini ukitolea huyu
The second thing, tulia.
Wewe mzae pia usidanganyane wewe.
mwanamke manguo, unaona hiyo heshima, si ndio?
Ah, madhe, madhe.
Ukimtolea nguo usiku ama msichana mkitoleana maguo, hiyo heshima uonangi.
Sasa ni ile vitu umewekwa kwa kichwa.
Sasa hivi unaniambia mambo ya heshima.
Masi, sikiza.
Mambo na heshima na nini tuliacha airport.
Sasa mi hata sijui niongee na wewe ama nisiongee.
Tuliacha na airport.
Ah, mi hata mimi hapana.
Labda naongea na mzimu. Huyu mwanaume alisema bibi yake alikufa.
Binai.
Oh, kwa hivyo John nilikufa nimefufuka, si ndio?
Binai. Sasa wewe ulikuja kunikosanisha na watu hapa.
Ah, si mimi
Because I take all my time nikachukua nikapeana hiyo heshima. Mimi ni mwanabiashara. Na kwanza kuja kupoteza wakati hapa na this kind of nonsense. We are going nowhere.
Sijakuja kupotezea muda ama sijakuja kukosanisha na familia.
Exactly. So what you do, can you calm these people down? We talk. If not that way, I'm just going.
Na kama tunaongea mambo ya ukweli, si ati mavitu vitu.
Kijana, kijana.
Najua vitu mingi mzae. Hapana, madhe yako hapa sasa mimi kwanza ndo nilimuita.
Wewe ni kijana mdogo, utaongea nikiongea.
Sasa
Labda nikupatie nafasi uongee.
Sasa wewe unawekwa na madhe alafu bado unapiga piga hiyo
Na usipige nini Mato.
Unajua hivyo.
kelele.
Usipige Mato. Mato ndio ameniita hapa.
Unajua
Nimeita madhe.
Niko hapa juu ya heshima ya Mato.
Unajua mimi nimewekwa.
Kwanza vizuri sana.
Mato utoboe yote.
Hebu nikuulize.
Mato, toboa yote.
Mzae wewe usiwezi kupigana na wewe.
Wacha nikwambie kama wewe kuna kitu mko nayo na huyu.
Sasa unaona?
Nakwambia Mato utoboe yote.
Hebu Angalia, hebu angalia katikati yangu mimi na wewe na huyu.
Mato utoboe yote. Hebu toboa yote.
Ni dunia ingine tofauti, usiku na mchana. Angalia klasi yetu na nyinyi.
Wewe mzae mambo.
So wewe ukitaka kuniambia hizo stories za sijui.
Mimi Mato nataka uongee kila kitu hapa. Niko hapa na usinifiche.
Haya, kile naomba hivi.
Mzae kwanza nyamaza, acha niambie madhe.
Si utaninyamazisha wewe.
Mimi nataka unielezee kila kitu Mato.
You are nothing to me. Utaninyamazisha mimi ndio nitakupatia nafasi uongee. Na kama mtanisikiza,
Madhe kama ako hapa mimi nitajipatia nafasi ama madhe atajipatia nafasi.
Mimi Mato ile pesa niko naye imetosha mimi nijisimamishe.
Madhe ni bibi yako sio wako. So Masi nisikize.
Sio lazima nikuwe na mwanaume. Kwa hivyo unielezee kila kitu Mato.
Hatukosani. Nisikize kwanza.
Mimi sijakuja hapa turudiane na yeye. Eh? Nimekuja hapa juu wewe ndio umeniita. Si ndio?
Wacha nikwambie.
Mi ile kisaga niliona airport. Mi mambo ya John nilimwachia huyo mwanamke wake.
Nakwambia.
Nilisikia akiniambia ni mwanamke wake.
Simtaki. Simtaki, nataka pesa zangu.
Ni wako, huyo nimekupatia for free.
Nakwambia.
Nataka pesa zangu.
Nimekupatia for free.
Haya.
Chukua yeye.
Mwanaume wako jambazi muende na yeye.
Nimekupatia yeye.
Utanisikiza kwanza.
Nimekupatia yeye.
Naomba hebu ongea na watu wako wanyamaze, tuongee kitu kama tunaelewana.
Mimi sina haja na mwanaume.
Mato alikuwa anaongea kitu kwanza. Tumpe nafasi aongee.
Atulia niongee. Atulie. Huyu ni mdogo hawezi ongea mbele yangu. Hiyo ni kwanza kikwetu ni mbaya sana. What you do, mimi nilikuwa nakwambia hivi mama watoto. Huyu kijana ukimwangalia, unaona huyu kijana, huyu kijana ukimwangalia hivi, tumia akili.
Mama watoto. Unafaa ujue ni mama watoto.
Hao watu wanataka kutoa pesa kwetu. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, huyu mimi hata sijui.
Wacha Kunipoint hivyo ati huyu.
Unaona vile ana behave. Wewe ni mke wangu wa 20 plus years. Hujanionyesha kidole. Alafu kadhingirilia hapa anakuja kunirukaruka hivi kunionyesha kidole. I swear before God. Here. Utapoteza. Mato utapoteza na wewe utapoteza. Vizuri, unless mtulie.
Sitapoteza mashamba.
Mimi ile kitu nilikuwa nasema mama watoto.
Mwenye atapoteza koti hapa ni wewe.
Kile ili happen airport, usichukue hizo vitu kama maanani.
John, kuna kitu moja nataka unisikilize na unisikilize vizuri.
Yes.
Sijakuja hapa tuelewane na wewe. Mimi ile kitu imenileta hapa, nimeletwa na Mato. Mato,
Mimi najua vizuri
Na Mato
si ati hapa,
hatujakosana.
kuna kitu ya kuongea.
si ati hapa ndio tunakuja nini?
Mimi najua vizuri hatujakosana.
Tunakuja kuongelelea na wewe.
Unajaribu kuongea vitu mingi ndio ufunike kenye ndasema na bado
Eh? Eh?
Mimi najua.
Juu mimi
ndasema.
Mimi najua.
niko na, wacha nikwambie John, mimi niko na uchungu.
Mimi
Juu kuna yale mambo tulikalia chini na wewe tukaongelelea nikienda huko Katara, si ndio?
ndio. Na hata tukiwa Qatar si
Lakini ile kitu ya heshima umeona unaweza nipatia leo ni hii aibu ya huyu mwanamke.
Ebu wacha
Eh?
huyu labda ni mwanamke.
kuninyoshea vidole.
Aibu ya huyu mwanamke.
Huyu ni mwanamke.
Mahali mlipeania mashamba sijui nini. Kwani ile pesa John ilikuwa na kutumia ulikuwa unapeleka wapi?
Si hata wewe mwenyewe unajua nafanya biashara.
Eh? Eh?
Na huyu Mato amegeuka.
Eh?
Kumbe nilikuwa nikidili na tapeli.
Ndio nifike mahali ati naambiwa uko na mashamba ya wenyewe.
Huyu Mato amegeuka.
Nilikuwa nakutumia pesa mingi sana John.
Mimi sina shamba ya wenyewe.
Eh?
Leta sema hizo risiti ziletwe ujue nani signature iko hapo.
Hmm?
Sina shamba ya wenyewe. Na and I swear.
Ama aka kama mwanamke kanataka kutukulia pesa.
Sina kuambia sasa umeshika.
Pesa gani? Pesa gani?
Madhe,
Aka kanataka kutukulia
Ni pesa
hapana.
pesa.
yangu
Eh?
Nani bibi?
mnakula nyinyi
Unajua
Sema ni shida
wawili, nyinyi tapeli wawili.
Na ameshika huyu mtoto mdogo.
imekuleta hapa wewe. Ama ni shida imekuleta.
Madhe, wacha nikueleze, hakuna kitu anakula pesa yoyote.
Eh? Eh?
Kwanza hata tukiangalia vizuri, huyu pale anaishi na watoto wake.
Ameshika huyu mtoto. Huyu ameconfuse huyu mtoto.
Hata ni namjua, namjua.
Mato, wewe unajua huyu mwanamke vizuri wewe. Na alikuwa na John.
John alikuwa anashindanga akinituma kwa wake kila saa.
Kwa hivyo hata wewe ndio ulikuwa unatumwa.
Hapana.
Na akageuza Mato bwana yake.
Sisi hiyo ni hapana, nilikuwa nafanya kazi.
Wewe ndio ulikuwa unatumwa Mato.
Si nakubali lakini msamaha.
Eh. Eh.
Hakuna msamaha hapo.
But sasa kenye mimi hapana, wewe nyamaza kwanza mzae.
Huyu ni bwana huyu mama.
We.
Kitu madhe nakwambia anatesa huyu mwanamke, anamtesa sana.
Alikuja akamgeuza bwana. Anamtesa kwa ni mtoto wangu.
Alikuwa mtu wako, akaona watoto wako wawili.
My children are very healthy.
Wewe mwanamke mpaka mmesana yeye.
Niliambiwa umekufa.
Uliambiwa ni basi nimefufuka leo.
Nitakwambia mara ngapi?
Yes.
Ujue hapa hakuna mwanaume.
Mimi pia simtaki.
Eh, nishafufuka.
Nataka tu mashamba. Simtaki.
Mahali mlipeania shamba, mahali mlipeania shamba nilikuwa.
Nataka mashamba. Hizo mashamba,
Mahali mlipeania mashamba nilikuwa.
ndio unatumia pesa zangu
Mama
Nani?
ung'are wewe.
Nani? Nani?
Alafu unakuja hapa biashara, biashara nini?
Hiyo pesa yako inaweza nunua nini? Hiyo pesa yako inaweza nunua nini mapeni?
Masi, Masi, hata hakuna haja kuargue na mtu kama huyu.
Eh? Eh?
Ah,
Huyu unamshinda na sura, umemshinda na afya, na mwili, na pesa.
Nakuuliza. Eh? Hmm?
Sasa unargue na watu aina gani?
Hebu niambie
Kama ulijua amenishinda hizo
Angalia huyu.
ngoja.
zote, ulikujia nini kwangu?
Unataka pesa ngapi? Ni pesa ngapi unataka nikupatie saa hii?
Unaona ile t-shirt?
Kwanza hiyo pesa saa hii kama ningekuwa nafanya nayo biashara ingekuwa milioni 10.
Eh, ni pesa ngapi unataka? Eh.
Toa.
Hapo hata hakuna kitu. Hiyo naweza kukupatia na madakika.
Kwanza kwa mkono.
Ngojea. Pesa nitakupatia.
Nipatie. Nipatie.
Hao watu wamekuja kututoanisha.
Eh, nitakupatia.
Hao watu wamekuja kututoanisha.
Eh, nitakupatia juu ya
Wewe usikubali na hizo upuzi.
Made, nani Mato ndiye amekuita hapa.
watoto. Eh, Mato ndio ameniita.
Mwache basi Mato aongee, aseme kitu ametaka kusema.
Sikia kwanza.
Mato, hebu niambie.
Sikia kwanza.
sasa wacha
Wewe nitakupatia wewe, mimi ndio nitakupatia nafasi kuongea.
Hata watu sijui naongelelea nini. Hata huyu Mato sijui tunaongea
Mzee, mbona hutaki Mato aongee?
na ndio nataka
naye.
Hakuna kitu anaongea.
kukuelezea kila kitu.
Hebu Mato, hebu ngoja John, John.
Sikia kwanza. Sikia Masi, unisikize.
Ngojea kwanza tuelezewe na Mato.
Wewe ni mke wangu, huwezi pita kile nasema.
Hata kama hebu Mato aniambie.
Unaona mtu anasema ati
Kama ungekuwa unanitambua mimi ni bibi yako na unasema nilikufa, eh? Mimi nilikufa.
hiyo ni story mimi wewe nimekwambia kwa macho.
Eh? Kama ulisema nilikufa, eh?
Siku gani?
Maiti haongeagi.
Siku gani nimepigia watu wenu nikasema umekufa?
Hmm? Na sijawahi sikia maiti ameongea. Kwa hivyo usigojee aongee leo, unasikia?
Siku because unasomanga
Hebu nisikie na Mato. Mato, eh?
nisikize kwanza.
Hebu
Wewe siku gani?
Mzee hataki Mato aongee.
Mzee anajua shida iko hapa.
Siku gani wewe siku gani nimeambia wazazi wako umekufa? Kwa obituaries umeona mahali nimekuprint jina yako umekufa?
huyu mwanamke amesemaje?
Huyu ni wazimu.
Ndio wazimu.
Angalia.
Nyinyi wawili ndio wazimu.
Hapo. Sawa.
Mimi siko
Juu
Wacha tukue wazimu lakini.
mimi sio wazimu.
mmoja anasema bibi amekufa.
Eh?
Bibi amekuja hapa ameng'ara na pesa zangu. Alafu anakuja kuniongelesha matope. Sasa nani
Sawa sawa.
Sasa hiyo kwanza hiyo unasema
ni wazimu?
Sasa pesa zako.
mambo ya wasimu, hata hiyo pesa nilikuwa nikupatie sitakupatia.
Utatoa, utatoa.
Ikae. Mahali mlikuwa mnapatania naye nilikuwa sitatoa.
Utatoa. Si alikuwa anachukua pesa zangu akikuletea huko
Hata sitatoa. Nilikuwa
Madhe,
Qatar.
nataka kutoa juu ya mtoto na sitatoa.
madhe, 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 madhe,
Nakuuliza basi.
Sitatoa.
madhe.
Mahali mlipatiana upewe huko,
Don, Bazu,
Mtatoa.
sitakupea.
madhe, hebu
Eh?
Tulia, mimi ndio
wacha nikwambie hivi.
Sitakupatia.
naongea kwanza.
Hapana, sasa mimi ndaongea.
Mimi hautaongea, unaongea kama nani?
Umejiharibia na hiyo mdomo yako.
Juu sasa ngoja,
Huyu ni bibi yangu.
Eh, hiyo mdomo yako
mnamwataka na hajafanya kitu yoyote.
Tunamwataka.
hiyo mdomo yako umejiharibia.
Si umpeleke kwako kama tunamwataka.
Hiyo mdomo yako umejiharibia.
Madhe,
Kama
Hakuna kitu utapata.
madhe, madhe, naomba nikwambie
tunamwataka kupeleka kwako.
Eh, na mimi masiku
Hakuna kitu
madhe,
zangu zitafika nipande ndege niende.
unamwambia. Sikia.
madhe, wacha Madhe, wacha nikwambie.
Ubaki na shida yako Hivyo ndio nimekuambia.
Masi, sikia.
Masiku zangu zitafika niende, mbaki na huyo mume wako.
Wacha nikwambie Masi.
Eh, huyu ni mume wako.
Hii tapeli hii,
Si umeniambia mume sana yeye.
Sitaki tapeli.
Amerudi akakuesi bwana yako.
Uchukue tapeli wako.
Hebu chukua.
Wacha nikwambie.
Nimekupatia. Nilikuachia airport.
Hakuna ndege utapanda utoke hii Kenya kabla mnipatie pesa zangu.
Nitapanda. Kwani wewe ndio ulikuwa umenipeleka? Wewe ndio ulikuwa umenipeleka.
Hamtapanda ndege.
Wewe ni kitu kidogo hivi mbele yangu.
Hamtapanda.
Hata unaharibu hewa.
Na utajua sijamalizana na wewe.
Unaharibu
Masi, sikiza Mate.
Madhe, hebu sikiza dakika moja.
Sikia, sikia Masi. Sikia kwanza.
John, ngoja, hata wewe sitakusikia.
Sikia. Mimi ndio bwana yako.
Hapana.
Kimewekwa na mwanamke.
Sitaki. Hebu Mato niambie.
Huwezi sikia, huwezi kaa unasikiza wazimu hapa.
Hapana, mi nataka kuongea na Mato.
Wacha nikuulize swali
Mato ndio ameniita hapa. Na Mato, kama ningejua unanileta hapa singekuja.
Wacha nikuulize swali moja. Wacha nikuulize swali moja.
Mato, kama ningejua unanileta hapa singekuja. Lakini nimekuja tu kwa heshima yako.
Wacha nikuulize swali. Mimi hata nakuuliza na unyenyekevu na heshima.
Ha? Ha? Sitaki unyenyekevu wako, pelekea huyu mwanamke.
Basi kwani umekuwa na redio mpya?
Wacha kuninyoshea
Bado ni mpya.
Sitaki.
Ndio nakwambia Huyu hao wawili wametoka Mathare.
Patia huyu unyenyekevu. Sitaki. Mato, hebu nielezee.
Sasa hebu nikuulize.
Madhe, hebu acha nikueleze, wachana na huyu ache kuongea kwanza nikuelezee.
Umeenda, wewe ni mtoto utaongea mbele yangu.
Wewe nyamaza wewe pia.
Na bibi yake, huyu bibi yake haja kunywa.
Wacha kuninyoshea kidole.
Huyu haja kunywa dawa. Na unatuletea wazimu wawili hapa hawaja kunywa dawa.
Nani John, mzee, Mzee, kwa heshima yako tu, mzee, kwa heshima
Sikia Masi. Utangoja hata wewe. Ama kuna kitu wewe unataka kat kwa hawa watu.
Nyamaza wewe.
Sikia, huyu mimi ile swali moja nauliza.
Mwenye kuita hebu nyamaza.
Wacha nikuulize Binai.
Wewe mama unakunywa dawa saa ngapi?
Hebu wacha kuniongelesha.
Madhe, wachana tu mambo ya huyu madhe nakuelezea.
Ah, huyu ni bibi yake, hata usisumbuliwe na hao watu. Hao wawili wameoana. Wacha nikuambie kitu moja. Uende upate mtu ametoa nguo anaoga kwa mtu. Sawa?
Mzee na hizi mamsamiati zako kila saa.
Alafu Ukishapata mtu anaoga, uchukue nguo zake. Si yako uchi anaoga. Alafu aanze kukufuata. Wata kusaidia hao ni wazimu. Hao wawili. Unaona hiyo kubweka bweka hapo kwa dogi hapo pa, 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 pa.
Unataka kumaanisha vile nilienda Mato ashakuwa wazimu.
Wewe uone macho yake. Huyu mtu ako normal.
Hebu Mato
Wewe Mato, tangu niende ushagojeka na wewe.
Huyu mtu
Sijawahi kuwa mgonjwa. Mimi akili zangu
Ama unatumia zile vitu baya baya zinatumiwa na vijana.
ndio maana nimekuita hapa. Kama ningekuwa na
Amechukuliwa na huyu.
Hebu Mato nielezee kila kitu.
Sasa mzee, sasa utanyamaza kwanza. Nasema na unyamaze. Sasa umechoma sana.
Mimi nakwambia hivi. Mimi nakwambia hivi. Kama utakaa kusikiza Mato. Okay. Mimi sina shida.
Utampatia divorce, unaweza muacha wewe na amekuweka. Amekuweka utamuacha juu unamteleta hapo ati kama Umewekwa.
Unajuaje? Unajuaje? Umeishi kwetu lini?
Mimi najua.
Unaishi
Mzee unafaa ujue hivi.
Na si amesema alikuchukua kama yeye ameshapata
Ulichukuliwa kama wewe ni mtu wa uyuko. Sasa uko na kitambi unaanza
So
Yeah, nilimhost.
kuongea.
Pastor anasemaga aje?
Ulimhost.
Yeah.
Pastor anasemaga Mercy will marry John.
Na mimi najua kila kitu juu ya hii familia.
Hivyo hata ukiangalia imeandikwa nini kwa certificate? Mercy will marry John, not John will marry Mercy. Okay? So kuchukuliwa huyu ana translate kwa Kiswahili. Hakuna kitu anaelewa. Hii ni bangi. So fanya hivi.
Mzee alikuwa
Kila mtu akae chini.
Mimi nilimchukua kwa kanisa nikijua mtu wa kanisa.
Mimi ni mzee wa kanisa. Na ni dawa huyu
Tukafanya mambo yote, tukaombewa.
Wa kanisa ni tapeli.
Sasa mimi wacha nikwambie.
Mimi nikafikiria nimeasha mzee mzuri.
Ulimpata kanisani?
Mimi
Nilimpata kanisani hata nashangaa.
Kila kitu mimi up to date.
Mbona John ufanye hivyo?
Up to date.
Mbona ujifiche kwa kanisa John?
Hata Sunday tuende kanisani up to date, everything is okay. Up to date. Hata sijaifinyia msichana wa kwaya.
Aki John wewe. Basi uendi Zayuni ufiki wewe.
Wewe ndio pastor sasa unaniambia hivyo. Lakini mimi I know very well.
Mimi najua kila kitu.
Unaona kanisani hata sijaisalamia mtu high five.
Na vile ulinipromise mambo mengi, sitawahi kuacha wakati wa shida, wa furaha.
And I do commit them.
Eh? Saa hii ndio hii ndio furaha John.
Hiyo si ni bibi ya Mato, wewe unajua Mato. Mato na Medu, wale mamedu wetu wote si Mato ndio alikuwa na nini? Kaa chini bana.
Unakumbuka alikuwa anasema mimi najua.
Kaeni chini.
Hebu Mato nieleze.
Sasa hii amekuwa ni Mato.
No, mkae chini kwanza.
Amegeuka.
Huyu alitolewa Mathare huyu.
Mzee, ulikuwa unasema mara mimi ndo najuana naye, tena sasa umemgawa na Mato.
Akapewa sutu mpya.
Ulikuwa unasema ni mimi.
Aki uongo yako inagonga tu ukuta kila saa.
Huyu ni customer.
Mwenye
Huyu ni customer.
Hebu
Mwanaume amewekwa na
Kwa
Mato, hebu
mwanamke.
hivyo sasa mimi saa hizi ni Mato.
nielezee chenye Haki Mato unanipotezea wakati.
Labda
Najua.
Hebu niambie haraka.
La, wacha nielezee madhe.
Kuna manyumba zangu zinajengwa na huko nataka kwenda kulipa wafanyikazi.
Mato akitoka off wewe uko hapo labda.
Sawa, wacha Mato ongee.
Mato,
Madhe, pole sana sikukwambia juu yake.
sikiza. Mimi ndio nilisema mimi ndio nilisema nakupatia
Ah, wewe sasa wewe nakuweka hivi, hebu
Mato ongea tu, wewe ongea tu wewe.
nafasi.
Sasa madhe, kenye mimi nafaa nikwambie. Pole sikukwambia juu ya huyu.
Na ile kitu uongee bila kunywa dawa.
Na hata wewe hufai kukasirika pia na huyu sana. Yes, wewe mimi najua ukweli yote.
Sasa sikiza. Stranger.
Lakini usinipange, usiniambie nisikasirike Mato.
Mzae, sikupangi. Nakwambia ukweli. Unaweza kasirika.
Hii ni cartel.
Wewe niambie ile kitu umeniitia hapa, lakini mambo na kukasirika na nini, uachane naye.
Kenye mimi nimekuitia hapa ni huyu ni mpango wa huyu wa kando.
Hebu niambie.
Na anatesa huyu, na aliambia huyu yeye ndo bibi yake wa kwanza.
Sasa wewe ni nani?
Alisema wewe umesha.
Wewe ni nani unajua kama nampesa?
Tayari.
Alafu huyu venye mimi kenye inanikasirisha ni venye amechukua shamba ya huyu, amechukua mahela zake na pia plus pale anaishi huyu, hata nikikupeleka madhe utasikia hata servant quarter yako haifiki hapo. Nyumba ya mabati, anaishi vibaya.
Hadi loans alichukua kwa jina yake.
Hadi kila kitu alibadilisha jina ya huyu. Huyu madam alikuwa anaishi vizuri before. Akabadilisha kila kitu. Hata ile 200,000 ulikuwa umepatia, umeniambia tu sasa ulimpatia. Huyu aliniambia nimpatie huyu. Haikukuwa pesa yangu, haikuwa salary yangu, ilikuwa pesa inafaa iende kwa huyu.
Ilikuwa pesa ilikuwa inafaa iende kwa huyu.
Na mimi pia nikajilipa jua nilipangi.
Sasa sinakwambia hizo vitu zimepangwa.
Yaani John, vile nilikupatia pesa utumie Mato, ulimtumia akapatia huyu.
I'm telling you.
Ah, hivyo ndo hata huyu anakasirika.
Sinakwambia hizo vitu
Hakumpea, alipea huyu 5,000.
Mimi nilipatia 5,000, mimi nikajilipa.
Akabaki na pesa zingine kwa sababu anamdai.
Wewe sasa kama unatumia akili vizuri, unaona hizo ni stories zimepangwa. Ile story ulikuwa unapewa na Binai na huyu ni the same.
Wewe Wewe ndio nilikuwa nakupatia pesa nikifikiria wewe ndio manager wangu mzuri, nakupatia pesa
Alafu huyu ako katikati.
Huyu amenitesa.
uipangie. Kumbe unakataa kupatia huyu pesa juu ya huyu mwanamke.
Huyu madhe mimi
Hakuna mahali tuko na huyu mwanamke.
Mimi sikuwahi tumiwa pesa na huyu bwana yako.
Angalia, angalia klasi yangu.
Madhe.
Basi ni kumaanisha hata kama ulikuwa umewekwa bado ako na mwingine.
Madhe. Ah, madhe, unajua hata madhe.
Huyu mwanaume ni tapeli tu.
Ah, madhe
Sikia.
Hii kitu ni tapeli tu.
hajalea huyu vizuri. Na hata saa hii mkitaka vizuri naweza kupeleka kwa huyu pale anaishi.
Masi. Masi.
Najua mpaka pahali tushawahi kuwa na
Masi wacha.
Na wewe Mato naona uko na maneno wewe.
tushawahi kuwa na huyu hapo najua.
Kwa hivyo hata labda huyu mwanaume ako na bibi mwingine bado mahali, lakini hutaki kuniambia.
Ah, najua huyu. Ah, ah. Na sasa ndo maana nimekuita hapa nikwambie ukweli.
Juu ona, ngoja Mato, kama nilikuwa nampatia pesa na alikutumia 200 na nilikuwa nimempatia zaidi ya hiyo 200, hiyo pesa ingine anapelekaga wapi?
Sasa hapo sasa huyu ako na
Eh?
Wewe kubali.
Wewe uliniambia unapelekaga kwa biashara.
mambo mingi.
Wewe na hebu
Biashara ni hii.
Madhe, wacha
nikuulize.
Na pia madam mwenyewe
madhe, wacha.
Biashara yetu
nimesikia umtumiagi pesa.
Madhe, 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 nataka kukupatia proof.
na biashara yetu haina return. Biashara yetu haina return.
Twende nataka niwapeleke, twende kwa nyumba ya huyu, angalie pahali anaishi.
Nyumba yako
Eh, tuende muone.
Ndo ujue nikwambia anamtesa.
hiyo nyumba,
Na hata mzae pia uone mahali anakaa kwa sababu hata mzae hajui.
Unajua hii maneno imefika mahali mpaka Eh?
Mzae
hiyo nyumba mahali unapelekwa na ya Mato na huyu.
wapi?
Mato mgani?
Huyu kijana wetu wa kazi.
Hey.
Mimi naweza ishi hapo.
Wewe ndio naona hujakunywa dawa.
Huyu ni mtu wako, huyu ni mtu wako wa kando, lakini anaishi pale pa. Mimi siwezi kaishi hapo.
Mimi niko na mtu wangu wa ndani, hiyo ya kando ni yako.
Wewe katakuramba.
Uongo yako.
Tunataka tupeleke mzae pia
Mimi
Katakuramba.
ajue mahali
nakwambia wale watu wako hapo wote hakuna kitu mmeona. Mimi nimeona kila kitu. So mtulie, mwache kukimbilia nini?
Madhe, naomba nikupeleke kwa nyumba ya huyu.
Hey, lakini Mato
Tujue hii kitu.
Na twende
Masi,
nimeshtuka.
sisi wote tu.
Mato, kama ushawahi sikia maneno ukashtuka, leo nimeshtuka kabisa.
Hapo nimeomba msamaha. Hii ni mambo tu ya wanaume.
Eh? Mi singefikiria John anaweza kuwa hivyo.
Hakuna msamaha, hii ni dawa.
Kwanza ako
Hii ni dawa ya meza.
Eh?
zaidi.
Mi siwezi fikiria anaweza kuwa hivyo. Na wewe pia Mato, singefikiria unaweza nifishia
Hapo ni kweli,
Hii ni dawa
white hivyo.
hapo ni kweli.
ya meza, hakuna msamaha unaombwa hapo.
Eh? Hmm?
Hii ni dawa wanatumia.
Aki Mato, siwezi fikiria unaweza nifishia hivyo.
Hii ni dawa wanatumia hao.
Wewe Mato, nilikuchukua ukiwa kakijana kadogo, umesoma, umemaliza. Mi nimeenda nimekuaminia huku na kumbe hizi ndio vitu zenye zinaendelea.
Alafu ati anakuita sasa anikosanisha mimi na wewe.
Eh?
Sio
Tayari
Hmm?
wakosanishi, nataka ukweli isimame.
amechukua huyu tena anataka
Eh?
Madhe, twende
kutukosanisha.
Sasa
nikakupeleke,
Eh?
unajitetea ndio
Lakini
nikakupeleke kwa nyumba ya huyu.
usiachwe.
umefanya vizuri, umenifishulia siri.
Twende nikakupeleka, twende nikakupeleke kwa nyumba yake.
Unajua huyu nilimpata airport, lakini sikushukulia kama ni serious sana. Lakini vile umeniita hapa Mato, nimeona ni ukweli.
Kweli lazima sasa itajua. Naomba nikupeleke kwa nyumba yake.
Nimeona ni ukweli.